Ile nyota inavishwa askari huku kwa mabega ili kuongeza cheo kama hizi zako, kwa Kiswahili itwaje?
Kwa Kiswahili sanifu nitasema ni ukuju.
Sinikadimanga kale kana kango hapa hivi.
We?
Crown. Sinimawe tu.
Bajiko la madaraka.
Ranki ama mamlaka.
Tunaita chepe.
Mawe.
Hapo sijui.
Inaitwa paji.
Baji.
Inaitwa debe. Hiyo ni Kikamba.
Hiyo inaitwa medali.
Kidhani inaitwa mawe.
Cheo.
Shada. Naitwa safu. Siwezi danganya wewe haki.
Sifahamu.
Inaitwa mawe ama nyota.
Ni madaraka.
Ni kama nyota ya Mungu.
Mimi sijui, hilo tu ndio ninajua.
Bakari.
Naam. Kwa kweli wamejaribu, kuna mmoja hapo amejaribu kumsuta mwenzake, hiyo ni Kikamba. Nishani ya kuonyesha hadhi ya kazi anayofanya askari, na mara kwa mara anavikwa begani kama pambo ama kama nyota, idara ya kuonyesha cheo au wadhifa wake mpya, inaitwa mapurende au mapurenda.
Mapurende.
Mapurende au mapurenda.
Aha.
Naam.
Haya. Lakini kuna jambo ambalo limekuwa likijadiliwa Munene kuhusiana na wale wanaitwa walala hoi, walala hai, walala heri. Hebu tueleze hawa kina nani?
Takwimu zilizotolewa na afisi ya takwimu rasmi ya Kenya inasema mlala heri, mlala hai ni mtu ambaye ana kiwango cha mapato kisicho chini ya shilingi 184,000. Kwa hivyo 184,000 kwenda juu hadi mabilioni. Wewe unalala hai. Huna wasiwasi wa sijui maji, stima, yale mambo ya kawaida, wewe hupo. Pili, mlala heri. Yule sasa yuko kutoka kiwango hicho cha 184,000 hadi 46,000. Hapo katikati wanajaribu na wanaweza kulipia mahitaji yao, lakini bidii lazima wafanye, kwa sababu wakikosa wanakwenda kwa kikundi cha mwisho ambao ni walala hoi. Na takwimu hizi ni za Nairobi. Kama una shilingi 46,000 kwenda chini, wewe ni mlala hoi.
Sasa kwa sababu
umesema, kwa sababu umesema hivyo, wewe uko wapi?
Mimi niko hapo katikati.
Mlala heri.
Amina heri afadhali.
Tuko wengi.
Lakini sasa kwa sababu umesema wale walala hai ni wale kuanzia 100,000 kwenda juu.
180,000.
Wale ambao wanapata 500,000 kwenda juu, wale ambao wanapaswa ushuru, hao tutawahitaje?
lakini labda
Hao ni mabwanyenye. Kwa sababu kumbuka, kuna yule mtu ambaye anategemea labda mshahara ama mapato ya biashara, lakini kuna watu ambao rasilimali waliokalia ya ardhi, nyumba, madini na mambo kama hayo. Sasa wale hamko.
Lakini Munene, kuna kitu mnatakana
hawezi kuorodheshwa pale.
Lakini Mashirima, kuna kitu mnatakana mjue. Ni hiyo 184, hiyo 184,000 ni kwamba iko kwako kila wakati, sio wakati mwingine uko na shilingi 10,000, 1,000
minimum.
Haya. Hebu tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe, na arifiwa kuwa tuko naye Felix.
Yes, Mashirima.
Felix, hujambo, unatupigia kutoka wapi?
Napigia kutoka Nairobi, ingawa mimi mwenyewe natoka kule Nandi.
Haya, asante sana. Munene huyo hapa atakueleza yale maneno ambayo mtapishana hii leo.
Haya, Felix, yes, tuone leo bidii yako inafika wapi. Bakari atasoma shairi la mama, na leo nataka tupishane maneno ya Kiswahili haja tu yana silabi ma ndani yake. Kama kwa mfano kwama.
Kwa mfano?
Kwama.
Kwa mfano kwama, nyama.
Haja kuna ma, mama.
Salama.
Maliza.
Mauzo.
Ehe, basi lima.
Limana.
Hey, matatizo.
Mate.
Shutma.
Maulana.
Sijui kama lipo.
Mamba.
Huduma. Ehe, mamba. Ukipewa sukari una
lamba.
Maramba. Ng'ombe afungwa kwa
kamba.
Kamba.
Haya, asante sana Felix.